Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi sasa imeshirikiana na serikali kuu nchini kupitia idara ya huduma kwa vijana kupambana na nzige katika kaunti hiyo. Kulingana na gavana Muthomi Njuki, eneo hilo la Tharaka Kusini ndilo limeathirika pakubwa na sasa tishio la njaa katika siku za usoni ni bayana, kwani hekta 30,000 za mashamba tayari zimeharibiwa na nzige hao.
Kwa majuma mawili yajayo, vijana kutoka idara ya NYS pamoja na wakazi wa Kadhangasini, kaunti ya Tharaka Nithi Kusini, katika kukabiliana na shambulio la nzige ambalo kufikia sasa limesababisha hasara kubwa.
Tumefanya assessment ya ile chakula imeweza kuwa imekuliwa 2400 metric tons. Hiyo ni chakula ambayo inaweza feed mashule yote ya Tharaka constituency tamu moja.
Huku Wakenya wengi wakihofia msimu wa njaa kali katika siku za usoni kwa sababu ya uharibifu wa mazao, vijana hawa zaidi ya 100 ni kati ya maelfu waliotumwa kwa takriban kaunti 17 sasa na serikali kuu ya taifa ili kuungana na wakazi katika kukumbana na hatari hii ya nzige wa jangwani.
Sijamletea vijana wa NYS kumfanyia kazi, nimeleta vijana wa NYS kumsaidia kazi.
Sasa idara hii ikiingilia kati ili kusaidia juhudi za serikali na wananchi katika kupambana na janga hili, nyoyo za wakazi wa Tharaka Nithi zinaendelea kurejea amani na matumaini ya kuokoa mazao yaliyosalia. Captain Kago, Runinga ya Citizen.